Kama nilivyojitambulisha mwanzo, jina langu ni Lukman Humud, ni Operation Manager wa CH Designs. Na hii ni session ya pili ya LinkedIn. Session ya kwanza na hisi member wote wanaikumbuka, tulifanya kuhusu how to professionalize your profile, ionekane wewe professional. Leo tutazungumza tricks, kwa sababu mitandao yote ya kijamii ina tricks za kuvutia watu au watu waione profile yako. Sasa LinkedIn ni tofauti na mitandao mingine. Kwa leo nitazungumzia aina za tricks ambazo unaweza ukazitumia ili profile yako iweze kuwa viewed more kwenye upande wa LinkedIn account. So the topic is the LinkedIn algorithm, how to make it work for you, and na tutakuwa tunazungumzia kwanza tu kama kiendelea hapa vitu alivyozungumza, aliuliza what is algorithm. Kwa lugha nyepesi, algorithm ni kama tuseme ni sheria ambazo mitandao yote wanaitumia ili kuangalia au kuainisha vitu ambavyo interactions za user ambao wapo katika huo mtandao. Kwa Twitter una algorithm yake, Facebook una algorithm yake, na kila mmoja una naweza nikasema una malengo yake. Kwa mfano kama ukienda kwenye Instagram wameangalia zaidi mwanzo, primary focus yao ilikuwa ni picha, kama mnaangalia Instagram, na kitu cha mwanzo kilichopostiwa kwenye Instagram ilikuwa ni picha ya ilikuwa ya paka nyau cat, kama nakumbuka, ndio post ya kwanza. Ukienda kwenye Twitter ni tofauti, ukienda kwenye Facebook ni tofauti. Sasa LinkedIn ni professional social media network, na kama ni professional, kwa lazima ujionyeshe kama ni professional. Kwa hata algorithm zake zipo in terms of professionality ya vitu. Kwa hiyo algorithm in simple terms naweza tukasema ni set of rules that platform use to determine what content gets seen and by whom. Sawa, ni set of rules ambazo mitandao inaitumia ili kuangalia zile content zinaweza zikaonekana na mtu gani au ni aina gani ya content ambayo itakuwa priority kwenye hiyo platform. Kama tunavyojua kila platform ina primary focus ya content ambayo inaipush. So na pia vile vile kwenye LinkedIn nao ina primary focus ya kupush content. Na tutaangalia huko mbele baadaye ni content za aina gani ambazo zinakuwa pushed more kwenye LinkedIn. Japokuwa sasa hivi mitandao yote inajaribu kushindana na TikTok kwa sababu kaleta platform ya video ambayo ni more interactive na more educational. Kwa hiyo LinkedIn nao wame introduce sasa hivi aina ya video za kuzipost na ina session yake maalum, lakini bado inataka ku keep up na content ambazo zipo, kwa sababu LinkedIn ipo ni kama text type content. Yani LinkedIn ipo kama kwa ajili ya kutoa ujuzi fulani, yani una idea fulani, wewe ni mtaalamu fulani, kwa hiyo unaandika kule utaalamu wako kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo baada ya kuona algorithm za LinkedIn, tunaweza tukaona LinkedIn has always be and always will be in text only platform. Ni text only. Yani kwa mfano ukitaka kutuma picha kama picha isimame kama picha yenyewe, nenda Instagram, post kule. Ukitaka kutoa mafunzo au ukitaka kuonyesha professionalism yako au ukitaka kuonyesha product yako na kuielezea ile product, LinkedIn ni platform ambayo inakuhusu zaidi. Ukitaka kuweka content ya arguments, nenda kwenye Twitter. Umeelewa eh? Kwa LinkedIn lazima ujiweke in such a way kwamba ile professionalism yako ndio unaiweka katika LinkedIn. Kwa LinkedIn ina focus kwenye hivi vitu vitatu. Mpaka sasa hivi kuna na articles nimesahau kuiandika hapa, lakini text only post, unaweza uka post text peke yake na ikafanya vizuri. Unaweza uka image post, lakini ilivyo LinkedIn, hata ukipost image bado watu wanaiga kuangalia content yake ni nini. Kwa mfano kama umepost picha selfie yako, watu wanataka kuangalia, je, hii selfie ni ya nini? Kwa hiyo wataenda pale juu wataangalia, ah, okay, content yake ni nini? Ah, hii selfie ya mimi labda nipo kwenye mkutano fulani, nipo sehemu fulani. Na pia vile vile wameintroduce kitu cha video, japokuwa bado kina struggle, lakini ndo future yenyewe kwenye video. Kwa hiyo LinkedIn nao wanajitahidi kwenda kwenye video. So kuendelea, how does it work? Hizo algorithm za LinkedIn zina work vipi au zina push content yako kwa namna gani? Kiufupi, hizi algorithm zote ambazo unaziona kwenye mitandao yote ni psychology.
Sawa, wanakaa na wanasaikolojia na kuchakata informations ambazo wao wanataka kuziprioritize. Wanajua LinkedIn ni professionals, kwa hiyo wataangalia psychology ya professionalism. Professionals psychology yao ni nini? Wanataka kutoa elimu, wanataka kuengage katika labda mijadala fulani fulani. Kwa hiyo algorithm ina push katika maeneo hayo. Kwa hiyo inavyofanya kazi inaangalia vitu hivi vinne. Cha kwanza ni relevance, cha pili ni engagement, cha tatu ni credibility, cha nne ni content type. Tutaenda moja moja kwenye hizi ili tujue unaweza ukazitumia vipi kwenye LinkedIn account yako ili uweze kupata engagement katika LinkedIn. Relevance tutaangalia huko mbele, lakini mara nyingi ukijiuliza, ukijiunga na LinkedIn kuna baadhi ya maswali wanakuuliza pale mwanzo. Je, unataka uwe relevant kwenye nini? Watakupa sijui sports pale, labda engineering. Watu pale tunabonyeza bonyeza tu, lakini kwenye LinkedIn wanaichukua ile kama ni sehemu moja ya kwamba wewe wakupush kwenye content fulani. Kwa mfano kama ukisema engineering, mara nyingi feeds ambazo utazikuta zinahusiana na engineering. Ukisema IT, feeds nyingi unazozikuta zinakutana na IT. Hata content yako ukiituma, kama umeweka engineering, wanaenda kuirank pamoja na engineering content. Kwa hiyo ikifanya vizuri wanairank zaidi, na pia watazipush kwa watu ambao wanafanya engineering zaidi. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana hichi kukiona kwamba ukitengeneza akaunti yako kwenye zile sehemu ambazo unahisi unahitajika labda uchague sehemu muhimu ambazo unataka uengage in, kuangalia relevance ya kitu chako wewe ni kitu muhimu sana. Kingine ni engagement. Kama mitandao mingine yote, engagement, content yenye engagement kubwa ndio content ambayo algorithm inaipush. Kwa maana psychology ni kwamba content ikiwa na engagement ni important, na kama ni important watu wengi wanahitaji kuiona. Kwa hiyo ukitengeneza content ambayo labda ina comment 1000, ina likes 100,000, wanahisi hii ni important. Kwa hiyo kwenye feeds za watu wengi itaonekana ile content. Kwa hiyo tutakuja kuangalia jinsi gani ya kuweka content yako ili iweze kuwa relevant na ili isupport hizo engagement nyingi. Kingine ni credibility. Hatuamini leo hii tukimkuta Baba Levo kwenye LinkedIn tukampa umuhimu wa aina ile. Sawa eh? Kwa sababu gani? Credibility yake ni tofauti na mtandao aliyokuwepo. Hata ukimwona Baba Levo kwenye LinkedIn ni tofauti na utakavyomwona kwenye Twitter, ni tofauti utakavyomwona kwenye Instagram. Kwa sababu gani? LinkedIn ni watu professionals, na professionals mara nyingi psychology yao ni tofauti na watu ambao wapo kwenye Instagram. Kwa sababu gani? Instagram ni umbea zaidi, mambo ya gossips na nini, lakini LinkedIn ni professional. Kwa hiyo kwa mfano kama ukimkuta Baba Levo unategemea labda yeye aje atueleze kitu gani, at least labda aingie kwenye mambo ya ucheshi, azungumze okay, hizi ni hizi steps ili ujulikane zaidi kwenye uwanda wa comedy, utaisoma. Umeelewa eh? Lakini akija kule akituambia ili ukitaka kupata nyumba nzuri tafuta maengineer fulani, utaangalia hii sio relevant, nice, hana huu ujuzi. Kwa hiyo ni vitu hivyo tofauti. Kingine ni content type. Na content type tutazungumza baadaye, lakini kuipush nini post yako au content yako kwenye LinkedIn ina kama utaalamu fulani ambao unahitaji ufanyie majaribio au experiment. Kwa mimi nitazungumzia kwa yale ambayo nimeyafanyia majaribio na nitazungumza kwa jinsi gani, na jana jaribio la mwisho nilifanya jana na nitaonyesha statistics zake, yaani ni tofauti. Kwa hiyo tutakuja kuzungumzia aina ya content za kuzipost na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukianza na relevance. By definition, what is relevance? Ni content that align with interest and need of your target audience, ndo relevance. Kwa hiyo tuseme leo unataka kutengeneza content inayohusiana labda na elimu, lakini elimu labda tuseme ya masuala ya mtandao, tuassume masuala ya mtandao. Kwa hiyo relevance hapo ni audience wako lazima uwa queue kwenye masuala ya mtandao. Labda unaweza ukasema hii ni historia fupi ya labda evolution ya mitandao kwenye dunia. Labda tulianza na 1G, tukaenda na 2G, tukaenda na 3G, tukaenda na 4G. Lakini make sure kama unafanya hiyo content, hakikisha audience wako wapo katika mambo hayo. Umeelewa eh? Kwa sababu huwezi kufanya content ya aina hiyo wakati wewe labda kwenye LinkedIn account kule umeonyesha wewe ni nani? Tuseme umeonyesha wewe daktari. Sawa? Ni relevant.
Yaani watu wasema mbona anazungumzia mambo ambayo kama hana ujuzi nayo. Na kama una ujuzi nayo ni lazima umention kwamba okay, nimesema hivi kwa sababu na miaka fulani ya experience kwenye industry fulani na nilikaa kwenye kitengo fulani. Kwa hiyo ni vitu muhimu. Kwa hiyo that's a definition of relevance. So kitu muhimu kwenye relevance ndo kama nilichokizungumza, uchague target market yako au niche. Sawa? Kama tunazungumza, nakumbuka Sheikh Isa pale alikuja kuzungumzia kidogo aina ya niche. What is niche? Niche ni ile kwa kifupi au in simple terms tunaweza tukasema ile audience ambayo kwako wewe ina relate. Sawa? Kwa mfano mimi ni daktari, madaktari kwangu mimi ndo wana relate au watu wa health ndo wana relate. Kwa hiyo nikienda na nikikaa na nesi naelewana naye, nikikaa na labda daktari mkuu naelewana naye, nikikaa na profesa ambaye anasomesha udaktari naelewana naye. Lakini nikikaa na mtu ambaye anasomea engineering kuzungumza mambo ya elimu hatutaelewana naye. Kwa hiyo niche ni ile sehemu ambayo wewe unakuwa una relate katika ile eneo. Kwa hiyo tricks kwenye relevance. Je, utafanyaje ili zile algorithm zisupport ile content yako? Kuna baadhi ya tricks hapa. Kama nilivyosema, LinkedIn ina prioritize niche specific content. Kama kule nilivyosema mwanzo kwamba ukichagua kama mimi vitu ambavyo nahitaji vile relevance kwangu mimi labda ni football, basi hakikisha kwamba hata content yako ina relate kwenye upande wa football. Otherwise LinkedIn algorithm haitakusupport. Sawa? Kwa sababu tuseme umesema mimi ni football alafu tena ukatoa content nyingine inahusiana labda na mazao, ataipush ile content, lakini watu watakaoiona ile content ni watu ambao wanaangalia sana mambo ya michezo, na watu wa michezo hata hawaelewi kuhusu mambo ya mazao. Kwa hiyo unaweza ukakuta content imeenda imeonekana na watu wengi, lakini engagement haina, kwa sababu watu ambao wameiona hawajui wa comment kitu gani kwenye kitu ambacho umekiandika. Kwa hiyo the algorithm push a content user based on region, niche and industry. Na hii wote ni familiar kwa sababu hata tukiangalia, ukiingia kwenye Twitter account yako, ukiingia kwenye Instagram account yako, mara nyingi content ambazo unakutana nazo wewe kwenye feeds ni content. Cha kwanza ni sehemu ambayo upo. Kwa sababu ukiingia kwenye Twitter kuuliza wewe upo sehemu gani, nipo Tanzania. Okay, huyu ni Mtanzania. Kwa hiyo niche yao ni Watanzania, wao wenyewe wamejiweka. Kwa hiyo content nyingi unazikuta kwenye feed ni za Watanzania. Hata LinkedIn nayo inaangalia hiyo nini? Hiyo algorithm ina support hivyo. Though ni tofauti. Kwa sababu ukifanya experiment ni tofauti. Kwa mfano kama mimi nikiwa najiengage zaidi na content kwenye LinkedIn, nikijiengage zaidi na content za watu ambao wapo Marekani, mara nyingi feed yangu inapata content ambazo ni za watu wa Marekani. Kwa hiyo of course algorithm ina support, lakini bado sijaweza kuichanganua kwenye upande huo. Kwa unakuta algorithm ina support hiyo region, lakini baadhi ya content unakuta hazisupport. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unavifanyia experiment, unaviangalia na vitu kama hivyo. Okay? So focus. Unachotaka kufocus kwenye relevance, lazima ucreate content that solve specific problems or addresses niche topic. Kama nilivyosema vile mwanzo, lazima kama utajiunga kwenye LinkedIn kwa sababu labda tuseme Mfaume pale kajiunga kwa sababu ya asali yake, hakikisha ukiingia kule unaingia kwenye agriculture, unaenda kwenye industry, unaenda kwenye honey, unaenda unazichagua zile zote. Na pia hata ukitengeneza content yako, kama hiyo content umepanga ni push zaidi asali yangu, kwa hiyo utaangalia kwenye uwanda huo, utaipush kwa upande huo. Kwa hiyo lazima usolve specific problems. Je, of course nimeanza biashara, je, mnajua labda matatizo ya biashara ya matatizo ya kuanzisha biashara ya kuuza asali, labda umeweka content kwa aina hiyo, labda ukasema hizi ni njia fupi ambazo za kujua hayo matatizo, sawa, ukaelezea pale zile njia, lakini huku nini yako nini content yako akipush wa LinkedIn wataipush kwenye watu ambao ni agriculture, na tunaassume watu ambao kwenye agriculture wengine watakuwa wanafanya mambo ya asali, watakuwa labda wanajuana na watu wa asali, kwa hiyo kuna zile interaction na engagement ambazo unaweza ukazipata. Na pia avoid overly broad or generic content. Pause, sawa eh? Lakini hii yenyewe ina counterpart yake. Sometimes unaweza ukawa tuseme kama Mo.
At that stage ambayo yupo yeye, akitoa ushauri wa kuanzisha kampuni tunamsikiliza, akitoa ushauri wa management tunamsikiliza, akitoa ushauri wa jinsi gani ya kulima tunamsikiliza. Kwa sababu gani? Yupo katika position ambayo tukiangalia hizo sehemu zote tunamkuta. Sawa? Kwa hiyo sometimes unaangalia na wewe, je, mimi content zangu zinaangaliwa kwenye upande gani? Ukishauona huo upande ndio unajikita kwenye huo upande. Ikifikia kipindi sasa engagement yako wewe ni kubwa, kwa maana niche yako ishaongezeka. Kwa hiyo niche yako haipo tena kwenye watu ambao wanajihusisha na kile kitu ambacho wanakifanya. Niche yako ni watu wengine ambao wanahitaji ushauri labda wa kuendesha biashara. Of course wewe unafanya biashara fulani, lakini una ushauri wa kuendesha biashara nyingine. Kwa hiyo inaweza ikawa ni true, inaweza ikawa pia vile vile ni false. Inategemea na content. So tukienda namba 2, engagement. Hapa ndo nilitaka nizungumze zaidi. Kwenye LinkedIn walivyoifanya content mara nyingi wanaipush kutokana na engagement. Kwa hiyo ukitengeneza content yako hakikisha unavuta watu waje pale chini wazungumze, either wa comment au wa post au wa repost au wa share. Sawa, hakikisha, yani kitu muhimu sana. Kwa hiyo by definition, what is engagement? Ni level of interaction ambacho tunazungumzia likes, tunazungumzia comments, tunazungumzia shares, tunazungumzia repost zipo kwenye LinkedIn, alafu dwell time. Dwell time hii nahisi ni hii wanaitumia sana LinkedIn. Nimejaribu kuitumia lakini wanaitumia sana hii. Na dwell time maana yake ni nini, kwa muda gani watu wanakaa kwenye post yako. Tumeelewa eh? Kwa maana ukiwa na comments nyingi, kwa maana watu wamekaa kwenye post yako kwa muda mrefu. Ule muda algorithm unaangalia alafu una push. Kwa hiyo kama kuna specific algorithm ambayo wanaitumia muda, ikiwa content yako inakaa kwenye muda mwingi, wanaipush zaidi hiyo content. Kwa hiyo tricks, tenda haraka haraka. Hizi tu zilikuwa ni dwell time, ni how long users stay on your post. Comments ni critical metrics for algorithm, ambazo ukiangalia post ambazo zina comment nyingi ndio zinapata engagement nyingi. Ni vice versa, yani namaanisha ni kitu ambacho kinaeleweka na kina metrics tofauti tofauti. Lakini kitu muhimu kwenye engagement, unatakiwa ask question at the end of your post, sababu ndio njia pekee ya kuengage watu. Unaweza ukatoa elimu, hizi ni njia tano za kutengeneza labda gari, cha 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 mpaka chini. Mwisho ukasema, je, wewe unahisi hizi ziko vizuri au haziko vizuri? Kwa unawapa watu ile time ya kuja pale kwenye nini kuzungumzia kwenye comment. Kwa hiyo kwenye engagement, focus on creating content that invites conversation, sawa eh? And keep users engaged beyond the initial post. Hicho ndo njia kubwa ambayo unatakiwa itumie. Kutokana na muda tutazungumzia unafanyaje, lakini ya mwisho nitazungumzia jinsi gani ya kuiweka content yako ili ieleweke zaidi. So credibility kama tulivyozungumza ni establishing trust and authority through your content. Kwa maana lazima uwe authentic, lazima uzungumze kitu unachokijua. Na mara nyingi napendelea kama utaandika content yako kwenye niche yako, sema labda unaweza ukaweka kwa mfano, kutokana na experience yangu ya miaka 10 kwenye industry fulani nimeweza kutambua vitu fulani fulani fulani. Sawa? Inakupa ile credibility ya kwamba okay, huyu mtu ana kwenye industry na miaka fulani. Kwa hiyo inaongeza credibility. Kwa hiyo kwenye tricks kuna hichi kitu kinaitwa signposting. Signposting ndo kama hiyo niliyosema hapo. Onyesha experience yako kwenye kitu ambacho unakizungumza. Mara nyingi watu wanakutake important ukifanya hivyo. Kwa mfano, nazungumzia jinsi ya kuendesha kampuni. Labda unaweza kusema it's easy to acquire customers but harder to keep them. Sawa? Wasema tu hivyo ni it's easy to acquire customers but harder to keep them. Hii ni generic content. Yaani mtu yote anaweza akaandika hii. Sawa? Lakini ukasema kutokana labda na experience yangu ya miaka 5 kwenye upande wa sales, it's easy to acquire customers but harder to keep them. Here are steps to keep customers. Sawa? Hizi ni ile content ambayo nahisi unataka kuwafanya watu waweze kujiengage na wewe zaidi. Sasa kwenye content type, content kama tulivyozungumza zipo za aina nyingi kwenye LinkedIn. Kuna text, kuna video, kuna image, kuna carousel.
Sasa mimi nitazungumzia text kwa sababu hizi content nyingine zote, mfano kama video, image, carousels, lazima watu waangalie content yake juu umeandika kitu gani. Mara nyingi zinawiana. Watu wengi wakija LinkedIn hawaangalii video moja kwa moja, ataenda kwenye content, hii video inaonyesha nini, utaiangalia. Lakini mimi nitajikita zaidi kwenye context, text type. Kuna hizi concept mbili, kuna hooks na rehook. Kama mmeangalia kwenye LinkedIn, ukipost text, post yako inaonekana kwenye mistari mitatu ya mwanzo. Kama mtakuwa mmeangalia, ukiandika ile post, mimi ikija kwangu mimi sioni post yote, naona mistari mitatu ya mwanzo. Sasa tricks ni kwamba ile mistari mitatu iwe in such a way mtu ambaye anaisoma anataka kuona chini kuna nini. Sasa akitaka kujua chini kuna nini, ndo kuna vitu vinaitwa interactions kwenye LinkedIn, na zile interactions ndo vile vitu ambavyo algorithm inavipush. Ukiona interaction nyingi push, content yako inakuwa pushed more. Sawa? Eh? Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa hooks. Hooks ni kile kichwa cha habari, rehook kile kitu ambacho kinakishikilia kile kichwa cha habari. Kwa mfano, kichwa cha habari "How to become a millionaire". Rehooks five step that labda probably you can use to become a millionaire. Sawa? Eh? Kwa rehooks ni ile tuseme kama ni tagline ambayo inaishikilia ile hook. Na ile rehook unatakiwa iweke in such a way watu watake kujua okay, huku chini kuna nini, ndio vitu kama hivyo. So kwa hiyo ndio hiyo the three hook line ambayo nimewazungumzia, focus on the first three line of text. Ukiandika content yako lazima ufocus kwenye zile line za mwanzo mbili ili uweze kuwakuta watu kwenye nini yako. Kingine, create niche. Kama nilivyozungumza, lazima ujue target market yako ni ipi. Pia vile nimeandika also avoid niche. Sometimes tunaandika content ambayo ni very specific, yani hamna mtu ambaye anataka kuiona isipokuwa yule ambaye umemtarget. Sasa mara nyingi ukiandika content, hata kama unaelezea labda kwenye upande wa tuseme mawasiliano, jaribu kuwa include, kwa sababu watu wa mawasiliano ni maengineer, wa include na maengineer pia. Labda five step how to manage engineers, unaweza ukaitumia kama hivyo. Alafu kwenye content chini ukaenda ukaizungumza jinsi ya ku manage maengineer wa telecom. Kwa hiyo hizo ni three hooks lines ambazo unaweza ukazitumia. Ilikuwa na mifano michache hapa ya content ambazo unaweza ukazikuta. Huyu ni mimi kwa mfano, kama hii ni content yangu ya mwisho nimeipost, easy step to become an expert in only topics. Hii ndo naita hook. Sawa. Rehook, follow this roadmap to master any subject and establish yourself as an expert. Sasa ukifanya hivi, mtu atataka kujua okay, hizi steps ni zipi, kuliko kuiacha tu hapo hivi, mtu hatataka hataelewa. Kuna nyingine kama hiyo, kuna nyingine ya share hii ya sababu nimeielewa, nimependa kwa sababu gani? How long did it take to identify your niche? Alafu let think out loud about the reality many in the younger generation are. Utataka ujue sasa kitu gani kimezungumzwa hapa, utabonyeza hii, na ukibonyeza hii ni tunasema ni point kwako, kwa sababu inapata reactions. Ikipata reaction inakuwa pushed more. Kwa hiyo muda sio rafiki, mifano michache ambayo nimeiweka hapo mnaweza mkaiona. Sipendelei iwe kama hivi, hiyo nimeweka kama bad example. Sipendelei iwe hivi sawa, kwa sababu tayari information imeshaisha hapa. Yaani lazima iwepo hii read more ili upate zile interaction, kwa sababu akibonyeza hapa ni point kule kwenye algorithm, okay, kuna mtu huko yupo interested na kujua kitu gani kimeandikwa sehemu hii. Kwa hiyo hakikisheni yani content ziwe kwa mtindo huu. Ken, badilisha hizi. Kwa hiyo shukrani sana, hiyo ndio mwisho wa presentation yangu.